Kilwa Finest, mtangazaji ambaye alikuwa leo kwenye booth kwenye dabi ya Kariakoo kukupa matangazo ya football kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Kilwa Finest, assalamu alaikum.
Waalaikum salam, mambo?
Swali.
Kheri, alhamdulillah.
Tumeishuhudia dabi ya Kariakoo ya namna gani msimu huu ikiwa ni dabi ya pili?
Ba, ilikuwa nzuri nzuri ya tumeona mabao kwa sababu raha ya mechi bao. Tumeona mabao mawili yamefungwa. Mechi ya wazi kwa sababu ya atmosphere, hali ya hewa ilikuwa inaruhusu kwa wao kucheza. Kwa hiyo tumeona mechi nzuri ya wazi, ushindani kwa wote wawili, lakini Young Africans wakafanikiwa kuwa washindi wa mchezo.
Ukiangalia namna ambavyo ushindani ulivyokuwa kiwanjani leo, dhahiri shairi Young Africans alikuwa bora tangu mchezo unaanza, na matokeo haya yamekuja kutokana na ule ufundi ambao aliuonyesha uwanjani.
Of course ni majibu ya mbinu za mwalimu na ubora wao ambao wako nao, kwa sababu ukiangalia walivyokuwa wanacheza, Yanga wakakutana na timu ambayo ni possession oriented, timu ambayo inamiliki sana mpira. Wao wanakaa nyuma kwa namba kubwa, alafu wewe ukiwa na mpira kwenye nusu yako wana counter press, wanaupoka mpira kwa haraka, wanaenda katika lango. Mipango ambayo ilifanikiwa kwa asilimia kubwa. Walipoka mpira mmoja wakaenda kuandika bao kupitia mkwaju wa penalty ambao aliingia ndani ya box akakatwa Stephane Aziz, lakini wakapata bao jingine, mpira wa kutengwa, Joseph Gede akapita nyuma migongo ya walinzi wale walikuwa wanafikiria labda ipo kwenye offside position, akachukua mpira na kwenda kupeleka kimiani moja kwa moja. Kwa hiyo ilikuwa mipango ya mwalimu, mbinu za mwalimu. Hii mechi haina utofauti mkubwa sana na ile ambayo walipoteza kwa mabao 5 Simba.
Zinafanana.
Zinafanana. Utofauti ni kwamba hii mechi ilikuwa inakosekana Pacome Zouzoua, lakini kiuchezaji ilikuwa ni vile vile kwamba Simba mnamiliki mpira, wao wanakuja nafanya counter pressing, wanachukua mali, wanaenda kwenye lango kwa haraka. Ndio trap ambayo ilikuwa wameifanya leo pia hapa Young Africa. Yeah.
Ukiwasikiza mashabiki wa Simba wamekata tamaa kabisa na kikosi chao. Wewe unaitazama Simba ikiwa ni dhaifu kabisa uwanjani ama ni ubora wa Young Africans ndio umeamua mchezo?
Timu yao sio dhaifu kwa kiwango hicho. That's why iko nafasi ya tatu kwenye msimamo. Lakini hawakuwa na fomu nzuri katika michezo mitano. Sasa jumla na huu manake ni mchezo wa tano. Wana struggle kupata matokeo. Wana kazi ya kufanya. Unajua sometimes ile psychology yenyewe pia haiko sawa kwa wachezaji wa Simba. Yaani hakuna mazingira ya kuwa motivate katika mechi zao ambazo wanaingia uwanjani. Kwa hiyo mchezo wa tano wanacheza bila alama tatu kupata. Kwa hiyo bado napitia kwenye hard situation. Nafikiri wanatakiwa kuwarudisha wachezaji kuwa kwenye msawazo mzuri ili waanze hapa ambapo wameishia, kwa sababu sasa hivi kinachofuata mbele maana yake ni kampeni ya kupata angalau nafasi ya pili kama itashindikana kupata ya kwanza. Of course wana nafasi ya ubingwa, lakini kihesabu ni ngumu. Nafasi ya pili inakuwa guarantee kwenda katika michuano ya Champions League. Kama hawatofanikiwa kupata nafasi ya pili, maana yake watakuwa kwenye mazingira magumu, pengine wanaweza kwenda kwenye Confederation.
Ukiangalia file line ya Simba, Fred Michael, Paul Marjob miongoni mwa wachezaji ambao mashabiki hawaridhiki kutokana na kile kiwango ambacho wanakionyesha. Fred Michael leo ameingia kambani. Wewe unaona ni strikers wa namna gani kwenye modern football?
Of course walikuwa wanahitaji kuwa na striker ya Simba. Mechi tu overall ilikuwa inamhitaji striker awepo. Striker ambaye atawafanya walinzi sio comfortable. Walinzi wa Young Africans asilimia kubwa wapo comfortable. Na mara nyingi walikuwa wanaenda kuharibu mipango wakisogea katika box ya pili, kwa maana ile box ya ulinzi, kwenda kuharibu mipango pale. Box ya ulinzi inamaanisha kiungo cha ukabaji. Na hapo kwa sababu walikuwa wanacheza na namba kubwa ya midfielders. Lakini muda ambao aliingia Fred Michael Koublan, unaona sasa walinzi wamekuwa na utulivu zaidi wakiwa wanajua hapa kaingia striker wa mwisho. Alipigwa mpira mmoja ukiachana na aliyofunga, kuna mwingine alikuja akacheza juu akaupiga kwa kichwa mpira ukaenda kwenye target lakini haukuingia kambani. Kwa hiyo ilikuwa kwenye mazingira ya wao kuanza na striker wa mwisho. Bad luck hawakufanya hivyo, yameenda kwa gharimu.
Goli lipi bora leo tumalize?
Bora
Goli lipi bora kati ya yote matatu ulivyokuwa booth?
goli bora,
Lipi zuri ya?
goli la Joseph Gede.
Yes. Bana, shukrani sana.
Alipokea mpira nyuma ya migongo ya wapinzani, akapita akamtambuka mlinzi, akapress akafunga.